Sheria imekuruhusu kumwambia ndugu yako niombee dua, lakini haikukuruhusu wewe kwenda kwa maiti kumwomba eti akuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kitendo hiki, hiyo hiyo sheria iliyokuruhusu kumwambia ndugu yako aliyoko hai kukuombea dua, ndiyo hiyo hiyo iliyomhukumu anayemwomba maiti kwa nani? Ni mushrik. Katika masharti muhimu yaeleweke, unapomwambia mwenzako akuombee dua, ni wajibu mwanzo awe hai, tena awe hadhir, tena awe qadir, aweze kuombea dua. Na nne, uitakidi kuwa yeye ni sababu tu, wala sio yeye. Tumejuaje masharti haya? Wanaoviona wameyatoa wapi ya masharti? Tumeeleza hapo tulivyokuwa tueleza dalili za uwepo wa Allah, hadithi ya yule bedui aliyekuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee mvua, awaombee dua, Allah ateremshe mvua. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hai, amefariki? Alikuwa hai, sio? Alikuwa hadhir ama ghaib? Alikuwa mbele yake hadhir. Je, aweza kumwombea dua ama hawezi? Aweza kumwombea dua. Na Mtume salama ni yeye anayefanya ama ni Allah? Kwa hivyo yeye nini? Ni sababu alayhi wasallam. Umeona masharti yako wazi. Hatuje kwa maiti sasa, yuko hai amekufa, sharti la kwanza lishaanguka. Yuko hadhir, inshallah uende kwenye kaburi lake, mfano sema huyu hapo, lakini sharti la kwanza lishaanguka. Kwa haiwezi kuwa kitendo chako unachokifanya ni sawa. Ana uwezo wa kuombea dua? La, ana uwezo. Idha mata al-insan inqata amalu, hana tena amali yule, na dua ni katika amali, hawezi kukuombea chochote. Na je, ni sababu ya kisheria? La, si sababu ya kisheria. Sasa ukiwa mbali na lile kaburi ndio yakosekana yote masharti manne. Sasa utafananisha vipi bwana kumwambia mwenzako niombee dua aliko hai na yule ambaye ankufa, wakati huyu ana masharti manne yaliyotimia na huyu hana sharti hata moja? Umeona tofauti? Muhimu uelewe, hao jamaa wana talbis. Usipojua kuwafinya mahali pao na sheria na dalili, basi watakuchanganya tu wakutie kwenye shirki kubwa, na wewe ukaingia ukaona ndio njia ya sawa, sababu anayezungumza pia na yeye yaitwa shekhe, pengine amvaa kilemba, ankaa msikitini, alingania watu katika dawa ya Abu Jahal ya kuomba wafu, na hao nyinyi mwawajua, waombaji wa maiti mwawajua tu, na maneno wanaoyatumia katika kupamba pamba yale wanaoyafanya na wanayolingania.